Mimi naitwa William C. Rubuna,
Karibu.
nakaa wilaya ya Rorya
Ndio.
katika mji mdogo wa Shirati.
Ndio.
Ni baada ya mke wangu kuwa amefariki, nilihama nikaenda kuishi Mwanza.
Ndio.
Nilikwenda huko kwa sababu kwamba kuondokana na ukiwa, upweke ule niliopata, kwamba niende nichangamane na watu wengi, pia naweza ni shughuli ndogo ndogo nafanya napata riziki.
Ni kweli.
Sasa kijana wangu alikuwa amebaki hapa nyumbani, anaitwa James William Siji,
Ndio.
akawa amebaki nyumbani Shirati. Baada ya miezi kama 6 hivi akanipigia simu eti baba, mimi nimeoa.
Ndio.
Akaniambia nimeoa. Nikamwambia kama umeoa ni sawa. Wakakaa, baadaye akaniambia baba, napata changamoto ya kimaisha kwa sababu ninayo leseni ya driving, naomba mimi nije huko Mwanza nihangaike nione kama naweza nikapata riziki 200 300 namtumia na mke wangu huko kijijini.
Tunakusikia baba. Nimepunguza tu sauti ili tusiwe na mwingiliano wa sauti.
Ndio.
Endelea tu.
Asante sana. Sasa baada ya kuwa hivyo akaja Mwanza, akaja kama saa 12 jioni. Basi nikamwambia bana, una vibali? Basi vumilia tukae na mimi ndio hivyo tena, sina namna yote ya kuishi na bangaiza maisha tu. Kaa tuone, tutafute washiriki waumini wenzetu pale Nyakato, kanisa la Wasabato. Kaendelea nikaa naulizia ulizia, nikienda pale Buzuruga kuna vijiwe vijiwe pale naulizia ulizia, lakini nikawa sijapata. Siku moja kaniambia, baba, nimepigiwa na rafiki yangu moja yuko Washirati, anakaa Busweli. Basi nikamwambia kwamba nenda, vijana wenzako wanajua mambo mengi, anaweza kukusaidia. Huyo kijana alikuwa nesi pale Busweli dispensary.
Ndio.
Akaenda. Baada ya siku kama 3 4, nikawa nawasiliana naye, niambia baba, nitakuja tu. Basi siku moja tarehe 17 majira ya saa 2:30 usiku, saa 12, saa 2 za usiku mpaka saa 3 hivi, sina exact time. Basi kumbe alikuwa amekuja tena hapo hapo National nilikokuwa nakaa, jirani yangu kabisa. Wakaja pale kama saa 12 akiwa na mwenzake aliyekuwa anaishi kwake. Akafika pale. Baada ya kufika pale, kuna grocery moja ilikuwa pale jirani kabisa na gereji ya magari, karibu kama mita 150 kutoka ninakokaa. Mimi sina habari kwa sababu mimi sinywi pombe. Hello?
Ndio. Ndio.
Wakaja
Ndio.
wakawasiliana, kama yuko bize, maelezo niliyokuwa napewa na mashuhuda, akawa yuko bize sana, yuko bize na simu, anatoa maelekezo, bwana, hebu njooni sehemu fulani, ingieni kama mnaingia National, mkishafika hapo mnadani kuna gereji pale, kishafika mtaona kuna gari na rangi ya bluu imepaki kwenye mlango.
Ndio. Ndio.
Basi huyo mtoto akawaelekeza wale watu, wakaja na gari aina ya Probox, kwa walioiona haraka haraka.
Maskini.
Hii gari ya Probox ina sifa, hata kama tatokea kuna watu wa Mwanza wanaelewa, ndio jamaa anafanyia mambo ya ujambazi, na akawa amevaa bukta, akawa amevaa pensi, akiwa amevaa koti, amevaa na open shoes.
Rangi gani?
Kwa huyu kijana ambaye walikuwa na mtoto wangu alikuwa ametoka nje, baada ya kurupishana ile, sasa kama amesimama tu kama aliyekuwa ambaye walikuwa naye karibu. Basi wakaja wale jamaa watatu wakashuka kwenye gari, wakapiga simu ya siri, simu ikalia ya huyu kijana.
Ndio.
Sasa huyu kijana wangu akaanza kujipapasa papasa, aliwalipa Wakaomba maji ya kunywa, tupe maji ya kunywa. Huyo mama akawapa maji ya kunywa. Basi wakaingia moja kwa moja ndani, kwa sababu huyo kijana alikuwa ndani kwenye hii baa ya mama Farida. Alipoingia ndani, dada yangu Maria, wakamkaba koo, wewe ndiye James, wakamkaba koo.
Ndio. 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 Mm.
Sasa walichokuwa wananiambia watu pale kwamba alitoa mikono ya mkono wake, unanikabaje? Kwani wewe ni nani? Wakajitambulisha, sisi ni maafisa wa polisi. Basi Watanzania tuko wanyama, kuna walio ambao waliingilia kati kwamba bana, tunataka tuthibitishe upolisi wako, tupe kitambulisho. Hakuna aliyekuwa na utayari kufanya, na watu walikuwa wamekunywa kunywa. Basi kama unavyoelewa Watanzania wetu tu waoga sana. Basi wakampiga sana, alafu wakamshika watu watatu wakamuingiza kwenye gari. Baada ya kumwingiza kwenye gari wakaondoka naye. Hayo ndiyo maelezo yaliyokuwepo eneo hilo,
Maskini. I see.
wakaondoka naye. Sasa wapo watu waliotambua mtu mmoja kwamba huyu Sulimajani wa kuvaa pensi, akasema huyu mtoto anakwenda kuuawa kwa tabia ya huyu mtu, tunamfahamu. Wakaondoka wakakata kushoto kutoka pale National kama wanaelekea njia ya kwenda Musoma. Basi wengine wakatafsiri wanakwenda kituo cha polisi Nyakato kwa sababu ni karibu sana na hapo National.
Ndio.
Wakaenda mama mpaka pale kituo cha, hawakufika kituo cha polisi, sijui kilichofanyika tena. Sasa mimi sina habari huku niliko lakini wasema wakati wanafanya hivyo, huyu Majani alitamkia watu walioko pale eti chochote kinaweza ikatokea hapa tu, hapa mlipo, chochote kinaweza ikafanyika.
Ndio.
Basi watu wengi wakatulia, kuna aliyeuliza na kuhoji kwa sababu ya uoga.
Anawatishia.
Wakachukua huyu mtoto wangu wakaondoka naye. Alipoondoka naye, kuna kijana mmoja anaitwa Boni, tena kijana wa kwetu, ndiye aliyekwenda pale na pikipiki kuthibitisha, wakiwa wamepakiana na bodaboda, hawajaingia kwenye lami.
Jamani. Mm. Ndio.
Akaenda pale na pikipiki, wakawasha taa ya ndani, akamuona, akamwambia ndiye mzidi, wakaondoka na huyu bodaboda naye akarudi.
Mhm.
Sasa tangu siku hiyo mama yangu, tangu tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2021, kesho yake nilipoondoka, huyu huyu mama Farida mwenye baadhi aliniletea taarifa saa 2, kwa sababu tulikuwa tunakaa naye jirani sana. Akaniambia nenda kituoni, kuna kijana wako walimkamata jana.
Ndio.
Nikamuuliza kwa kosa gani? Akasema mimi asijui, walifika tu wakamkamata wakampiga.
Mhm.
Nilipoulizia akanyosha mkono anipige kofi, nikainua mikono juu kwamba msiniue mimi. Basi wakaondoka naye. Baada ya kuondoka naye, kesho yake akanipa taarifa, nikaondoka haraka haraka, nikaenda kwenye kituo cha polisi cha Nyakato nijue kulikoni.
Ndio.
Nilipofika pale nikakuta kijana mmoja yuko pale nani CRO, wanaita charge room office.
Ndio.
Nikafika pale nikamuuliza, bwana, namtafuta kijana wangu, jana alikamatwa usiku, naomba nijue tatizo lake ni lipi.
Ndio.
Niliamini kabisa amekwenda naye kituo cha polisi kilichokuwa karibu hapo, na huyo Majani anafanya kazi kwenye kituo hicho hicho. Mama, baada ya hapo jamaa akatoa kikaratasi kwenye drawer ya ile nani inayowekwa pale mbele
Ndio. Ndio, ndio.
pale meza ile kubwa wanaiweka pale mbele, wanachukulia maelezo.
Kwenye mapokezi.
Wakavuta karatasi, akavuta karatasi akasoma, akapitia haraka haraka, na mimi sikuwa na mashaka makubwa sana.
Ndio.
Akaniambia hayupo.
Mm.
Kwa kweli, baada ya kuniambia hivyo ndio nikaanza kusikitika sana. Sasa wakati naondoka hapo kwenye kituo cha polisi,
Mzee. Ndio.
nikamuuliza mara mbili mbili, bwana, hivi umeangalia vizuri kweli? Maanake walidai kwamba ameletwa hapa. Akasema bwana, walioletwa hapa sote majina yao ni haya.
Ndio. Mm.
Basi akaondoka, akaniambia sasa, akaniambia kwa Kijaluo, akaniambia ndugu yangu, endelea kutafuta, nenda hata Central, kuna vituo vingi, Wanaweza wakawa wamedanganya, wanapita hapa, wanapitiliza, wanakwenda kupitia kule Usagara, baadaye wanashuka mjini, kuna vituo huko.
Ndio. Mm. Ndio.
Basi nikaenda moja kwa moja mpaka kwa RPC, nikamkuta, nikamwelezea kwamba kijana wangu alikamatwa jana usiku majira saa 2:30 hadi saa 3 pale Nyakato National na maafisa wa polisi walivyojitambulisha.
Mhm. Ndio.
Sasa nimeshamtafuta, nimekwenda Kirumba sijamuona, nimekuja hapa. Akaniambia niachie nafasi uje kesho niulizie kama yupo kwenye kituo gani.
Ndio. Mhm.
Nasema mimi shida yangu ni kujua yuko wapi tu basi, mimi sina shida na nyie, nikijua tu yuko wapi ndio nitakuja nijue alikuwa na tatizo gani,
Ndio.
nimpeleke hata maji ya kunywa. Basi mama, baada ya hapo
Pole. Ehe. Mm.
hao polisi jamani, hey, nikauliza jamaa yule yule Mjaluo, wakati naondoka kaniambia tafuta, lakini ikifika saa 9 nitakuwa nimetoka kazini, naomba tuwasiliane, tukutane sehemu nikwambie kitu.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa niko kule, lakini naangalia saa, nina hamu sana nisikie huyu bwana anataka niambie nini.
Ndio. Ndio.
Niliporudi saa 7:30 kwenda saa 8 nikatoka kule Central Polisi na RPC aliniahidi kwamba niende kesho nimwachie nafasi aulizie sehemu zote ndani ya mkoa Mara, ndani ya mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Akaniambia kwa maelezo hayo uliyonipa, gari aina ya Probox anayetumia ni Majani na watu wake. Kuna mmoja anaitwa Obedi na wengine si Silvanus Saleh. Anasema bwana, hao watu wanajiita Five Sangara. Kazi yao ni kufanya mauaji dhidi ya vijana wote.
Ehe.
Pewa maagizo na Mafere ya RCO kwamba ondoeni takataka wa mjini.
Mm.
Jana nilisahau kipindi hicho hicho wakapiga kuna kijana mmoja walikuwa wanatumiwa na wizi wa simu hizi za vitochi vya shilingi 15,000 18,000, akapiga vijana wawili risasi mchana mbele ya watu pale Nyakato, pale Buzuruga.
We. Ndio.
Au vijana wawili wakafa, wakazurura huko, wakarudi, wakawachukua, wakapeleka sijui wapi. Nikajiuliza, binadamu anauawa kwa sura hii?
Mm.
Sasa nikagundua kumbe huyu mtu ninayefuatilia kijana wangu ni mtu mmoja ambaye ni hatari, ni hatari, ni mtu mmoja ambaye akili zake anajua zilipo.
Mm.
Sidhani kama askari wa polisi aliyepitia maadili ya jeshi la polisi anaweza kaa anafanya mambo ya kiuni. Yule Mjaluo akaniambia tangu huyu RCO Mafere anaitwa Fortunatus Mafere, tangu amekuja Mwanza, ulizia popote huko alikotoka, amefanya mauaji makubwa ya Kibiti, ya Arusha. Anasema huyu mtu ameleta mambo yanayo juu. Anasema kuna sergeant mmoja alilalamikia mauaji ya jamaa yake, kuitwa tu, unasema mambo gani?
Mhm.
Umechoka na kazi unayoifanya. Sasa mama, nikajua kijana wangu ameuawa. Huyo huyo akanipa listi na watu wengine wakanipa listi ya majina wanaofanya mauaji fulani fulani, lakini mpaka sasa miezi 7 imepita sijamuona. Nimetembea mpaka nimechoka. Mwingine anasema mtoto wangu, mwingine anasema hey, Ramadhani Ng'anya hivi jamani, huyu RPC, mimi ni mgeni Mwanza, nendeni kwa RPC.
GP, ndio.
Akanijibu hivi, nimeshamwagiza RCO.
Mhm. Mhm.
Sasa ndipo tulipokwenda kanisani, anasema mniamini, hiyo kazi nitaifanya. Sasa mama yangu huyu bwana, yani Mafere mama ni mtu wa ajabu,
Ndio.
amechukulia binadamu wote hawana akili kabisa kabisa. Na, pia mimi sio lakini mbona kazi ni nyepesi sana.
Ndio.
Kwa nini usinifanyie print out tuanzie hapo?
Mhm.
Tunampata nani aliongea naye saa 2:30 saa 3 usiku ya tarehe 17 mwezi wa 8 2001. Tukishapata huyo, mbona kazi inaanza vizuri sana.
Ndio.
Kabisa.
Akanizengua zengua, subiri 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 subiri, kanipa mwingine ya mtu mwingine, amejaza jaza pale maneno yake akidai kwamba mbona unawasiliana na mtoto wangu, mtoto wako.
Mm-mm. Mm-mm.
Mafere ananiambia hivyo ndani ya ofisi yake. Akaniambia kwanza umeshapiga simu kila sehemu, kila sehemu, inawezekana kule juu nilikopiga simu huyu ile mbaba alimwambia DCI Camillus Wambura, basi akaniambia mmeshapiga simu sana, nendeni huko mlikopiga simu tuone kama watawasaidia.
Mm-mm. Mm. Ndio. Mm.
Hata ukienda wapi hakuna msaada utakaopata.
Eh.
Sasa nafoka,
Mhm.
ananiambia hata ukienda wapi, na hilo nilimwambia hata Camillus Wambura ambaye leo ni IGP, nikamwambia jamaa ana defense gani anadiriki katika ofisi ya umma, anatamka maneno mtoto wake tulikuwa naye kipindi chote, anaitwa Mama Huseni.
Ndio. Mm. Ndio.
Akamwambia hata uchawi hauniwezi,
Eh.
hata uchawi hauniwezi. Mama huyo yupo mpaka leo.
Jamani.
Ni mama moja mwembamba hivi, alifiwa na mume wake, sasa na macho mekundu, akasema wewe ni mchawi au niwezi.
Jamani. He? He?
Nikasema ndio majibu. Kuna mtu mmoja aliniambia hivi, bado naendelea kuja hapa, unategemea kupata uambiwe lipi ili uendelee uache kuja hapa.
Majibu mabovu kabisa. Eh, eh.
Basi nikampigia Camillus Wambura, nikampigia simu, nikamwambia afande, naona tunaongea kwenye simu, naomba niruhusu nije nikuone ofisini kwako niweze kusema nayeweza kukuambia moja moja, kwa sababu wewe ndio mkubwa wa wale wapelelezi wote, wewe ni kama waziri mkuu.
Si unataka haki? Ehe. Ndio. Ndio.
Nikamwambia katika utendaji ndani ya jeshi la polisi, wewe ni waziri mkuu, IGP ni kiongozi katika utawala.
Ndio. Ndio.
Basi akaniambia unaweza kuja.
Mhm. Ndio.
Tukafunga safari na Mama Huseni, tukaenda mpaka Arusha, mpaka Dodoma.
Ndio. Ndio.
Nilipoenda Dodoma nikafikiri haya mambo bado yako polisi tu, bado ufumbuzi unaweza kupatikana. Jamaa moja niambia alikuwa anatumia lugha gani, kwamba kuna maandaki mengi nchi hii wanakofichwa watu.
Mhm. Mm.
Mtu anaweza akafichwa hata siku hata miaka 3.
Eh.
Nasema hiyo budget naitoa nani ya kuwalisha? Kwa sababu asipowalisha watakufa. Sasa unakuta mtu ana makucha marefu, huwezi amini.
Mm. Aisee.
Sasa mama yangu, nikasema nilipokwenda Dodoma nikamkuta IG, nani Camillus Wambura ambaye alikuwa DCI amesafiri kwenda Dar es Salaam.
Ndio.
Alikuwa amefiwa na binamu yake ambaye aliniambia dada yake yuko Marekani.
Se
Sasa masuala ya mazishi yataleta utatanishi mkubwa tu, kwamba kaniambia yule dada yake aligongwa na gari.
Mm.
Huyu kijana wake alipofika, aliposikia tu mama yake amekufa, akaanguka chini akafa.
Mm.
Ajabu, yule mama baadaye akapona, huyu kijana akawa ameshakufa.
Aisee. Kwa hiyo ilikuwa ni msiba mkubwa.
Sasa nikasema hivi, tumeshafika Dodoma na gharama ni kubwa na maisha ya Dodoma ni makubwa, sitorudi nyumbani.
Ndio.
Yaani Camillus ndiye akanipiga, nilipompigia simu kumuulizia yuko ofisi gani, ndiye akanipa hayo maelezo, niko safarini, ni hivi na hivi.
Ndio.
Nikampa tu pole kwa sababu ni msiba.
Ndio.
Basi nikasema bosi, tutapanga siku nyingine tutaonana. Basi nikajiuliza kwamba nimeshafika Dodoma,
Mhm. Kweli.
nitafanya ujinga kama sitamuona IGP. Nikiwa na barua nyingi mikononi,
Okay. Ndio.
nikaingia kwenye ghorofa yake. Alipopokea taarifa kwamba kuna wageni wako wanataka kukuona, nikamwambia waambie waingie.
Mhm.
Tukaingia ndani na huyu mama, Mama Huseni, ambaye naye alikuwa anatafuta mtoto wake.
Ndio. Ndio. Hapo ni IGP Sirro. Ndio.
Miezi miwili nimeshatembea vituo vyote ndani ya mkoa wa Mwanza, nashindwa nifanye nini, naomba unisaidie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kuna tetesi kwamba huyu mtoto tayari ameshauawa na askari wako, sijui yani, sijui nini kinafanyika, yani hata sielewi kama ameuawa, sijui hata kama amekufa, sielewi.
Mm. Mm.
Nikamwambia afande nisaidie.
Mm.
Akaniambia hivi, ni mtu mtoto wako anatafutwa zima, Ananiambia hivyo
Mhm. Mhm.
akipatikana utapata habari, au amekufa au ni mzima.
Ndio.
Alafu akashtukiza akaniambia oti hao walikuwa na mambo ya Uchadema Uchadema.
Eh,
Nikamwambia kiongozi, mbona unaniuliza swali gumu sana hilo? Sasa nilijibu vipi?
ndio.
Mbona sasa kama sema
Ndo haki sasa. Hata kama Chadema.
au ni basi auawe tu na asisiulize. Mimi ni mzazi nalia, alikuwa wa CCM, alikuwa wa Chadema, alikuwa TLP, mimi nitalia kwa sababu ni mtoto wangu.
Ndio.
Mimi naomba kitu kimoja tu, naomba nipate kazike nyumbani.
Mm.
Sasa akaniambia, akatujibu huyu mama naye akauliza, kuna mapicha mengi tangu Rais Nyerere, Mwinyi, nani huyu Jakaya Kikwete, Magufuli, Mama Samia, zipo pale ofisini kwake.
Ndio. Ndio.
Akamuuliza, mi nakuuliza swali moja tu, hawa viongozi wote uliopanga kukuta, kuna rais yeyote aliyeruhusu polisi auwe mtu pasipo kumfikisha mahakamani?
Mm. Mhm.
Akamjibu hapana. Akatuambia hivi, ondokeni.
Mhm. Mhm.
Akanipigia simu akaniambia mko wapi?
Ndio.
Nikamwambia hivi, tulikuwa pale pale Dodoma. Nikamwambia mimi baada ya kuwa tumetoka pale, tumeondoka na kwenda Dar es Salaam, nilishafika Morogoro. Nilikuwa namdanganya tu kwa sababu najua mkanda wa watu sio haina usalama sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kusema sema ukweli naweza kakuponza.
Sana kabisa. Kabisa.
Kama jambo linawagusa, naweza kutafuta namna yote ya kuuzima ushahidi. Nikamwambia niko Morogoro na kwenda Dar es Salaam na kwenda napita kumbana binti wangu, lakini kesho asubuhi nimewaambia wanikatie, wanifanyie booking, kesho asubuhi nitaondoka Dodoma na Dar es Salaam na kwenda Mwanza. Basi akatuambia na sisi tutafika Mwanza saa 9, ila usimwambie mtu yeyote, tumeagizwa na IGP kuja kuchukua kutafuta ukweli wa jambo hilo ya malalamiko yenu.
Ndio. Mhm.
Wakanipa na barua kwamba wameipokea, wanaishughulikia.
Mhm. Mhm.
Barua hiyo ninayo. Wakanijibu hivyo.
Ndio.
Wakati nilikuwa naenda tu, kesho yake asubuhi tukapanda basi tukaenda Mwanza.
Mm.
Akatuambia mkifika mapema kabla tujafika, msiseme hii habari popote, hata kwa polisi yeyote, tunataka tuwashtukize. Nikasema fana, nikamwambia mama eti huyu baba huenda akaja na dhamira njema ya kutusaidia, kwa sababu Mafere ametufanya kama zezeta asiyejua, anadanganya kama mtoto mdogo. Mara mtoto wako anaonekana Tarime, mara mtoto wako yuko Shirati.
Ndio.
Nikamwambia wewe unajua tuna mashine, tuna simu ambazo zinatrack watu.
He. Ndio.
Nikasema sasa kama ni Tarime, kwa nini usiondoke ukamkamate?
Mm.
Na kama yuko Tarime na sisi tunateseka hivi, hilo pia ni kosa.
Ndio.
Mafere akanijibu hivi, mzee, usitufundishe kazi, tunajua tunachokifanya.
Mhm. Mm.
Ndio lugha zao hizo hizo. Basi nikanyamaza, kwamba nimeshika mpini, ningefanya nini?
Mm-mm. Hamna cha kufanya.
Mimi nimeshika makali, akivuta mpini atanikata.
Ndio.
Nikaamua kunyamaza kwamba fande, sawa, wewe fanya unachofanya. Sasa mtu yuko Tarime, mara yuko Sirari, mara yuko Shirati. Basi nikajua hawa watu wanajua wanachokifanya. Siku sasa tukaja mpaka Mwanza.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufika Mwanza
Ndio.
akatupigia simu bana, tumeingia Mwanza majira ya saa 11 hivi. Kwa tumefikia hoteli moja pale barabara ya Uhuru, sinaitwaje, nimesahau sasa hivi jina lake, Vizano nadhani Vizano.
Ndio. Mhm.
Kesho yake tukaenda pale asubuhi, tukapigiana simu wale wote tunaolalamika, manake walituomba hivyo eti muje wote, tukaenda wote.
Mhm. Ndio. Mhm.
Bahati nzuri tukakuta pale kwamba tunataka kupata ufumbuzi wa tatizo ambalo limetusumbua muda mrefu.
Ndio.
Pale ilipofika zamu yangu, manake tuliingia kwenye chuo, alikuwa amechukua chumba cha kulala huyu bwana aliye kamishna huyu alikuwa amechukua chumba cha kulala alafu akachukua na ikiwa na sebule kubwa.
Ndio.
Sasa hii sebule ndio ikawa ofisi, yeye amelala chumba cha kulala.
Mhm.
Huyu kijana wake, manake alikuja dereva kijana mmoja, si anaitwa Selesi, anaitwa na jina la Kiislamu, ndiye aliyekuwa anatuchukua maelezo.
Ndio.
Basi ilipofika zamu yangu nikaingia,
Ndio. Ehe.
kilichonivunja nguvu hapa nachukuliwa maelezo, nasikia huyu bwana Mbika amelala chali kitandani, tena amevaa sweta tu hii
Eh? Mhm.
besti nyeupe, amelala.
Ndio.
Nasikia nasema, Bwana Mafere, nakwambia huyu Mjaluo amechachamaa, anasema hivyo wakati yeye alituambia tuifanye siri, alafu anakwenda kuwashtukiza kule, akampa maelezo yote.
Eh. Eh? Ah. Oho.
Hayo maneno nilipoyasikia na masikio yangu nilitoka nje kabisa. Nikamwambia huyo kijana afande, alikuwa ni inspector, nikamwambia afande, nashukuru sana, mimi ngoja nirudi.
Maskini.
Nikaenda kabisa nyumbani.
Maskini.
Baadaye nikaja sasa nikatafakari, nikasema moyoni, hawa ni wale wale.
Aise.
Na kuna askari mmoja pia akaniambia, wewe umeleta akina Mbiko, unafikiri kupata msaada? Hakuna kitu, hao watu tunawajua, wamekuja kuridhisha macho yako tu. Nikasema nifanyeje mama? Nikasema nifanyeje? Ndio nikaanza kuandika barua.
Ndio.
Nikaandika barua moja, usalama wa taifa kwa mkoa RSO, nikamwandikia nikilalamika sana, lakini ikiwa na nakala kwamba nilifanya kuliwekea uzito kidogo, nikaiandika kwa rais, nakala kwa RSO Mwanza, nakala kwa mkuu wa mkoa, nakala kwa RPC wa Mwanza, nakala kwa RCO, ni RCO.
Ndio. Ndio.
Nikaandika barua hizi zote, nakala kwa IGP, nakala kwa DCI.
Ndio.
Nikaanza kugawa hizi barua moja moja, nikazipeleka usalama wa taifa. Akapokea kijana mmoja pamoja na kulichukua maelezo, akasema tutakuita. Hakuna wala kufanya hilo. Nikaenda kwa mkuu wa mkoa, naye nikampa barua tukiwa na huyo mama.
Mhm.
Sasa tulipofika tu kama tulipeleka malalamiko yetu, tukijua mkuu wa mkoa ndio wa mambo yote.
Ndio.
Huyu nani anaitwa nani, Injinia Gabrieli, Injinia Gabrieli.
Ndio.
Sasa Injinia Gabrieli alipotuona tumekutana wote karibu watu wanane, tumekaa kwenye benchi, akafanya vizuri, akamuita Mafere na kuomba rasio ufika hapo sini, kuna shida ya dharura, acha kila kitu uwai.
Mhm. Mhm.
Ikachukua kama dakika 6, 7, 8 mpaka 10 hapo, akaja.
Mhm.
Alipofika akapiga macho akatuangalia, basi tukamsalimia. Baada amesimama, alipomwona Gabriel akaenda akamshika mkono kama wanasalimiana, akamwambia bosi, njoo huku tutete kidogo. Yaani kitu kilichonivunja moyo, nikasema hawa ni wakuu wa mikoa aina gani hawa watu? Kwa swala kama hili ambalo linataka uwazi, kwa nini achukue amshike mkuu wa mkoa mkononi? Mama alifanya vizuri kuondoa yule mtu, hafai, hana sifa kabisa ya kuwa kiongozi. Wakaingia ndani, wakakaa kama dakika 5 wanaongea wawili.
Ndio.
Baada ya kumaliza hizo dakika kama 5 hivi, akarudi,
Mhm. Mhm.
wakarudi tena wote, wakaja na kauli moja inayosema oh, jamani, muwape polisi ushirikiano kutafuta hawa vijana. Unajua, mara nyingine kuna baadhi ya vijana wanajiteka wenyewe, kuna wengine wamekwenda kutafuta maisha huko migodini.
Eh.
Anasema tunayo mifano mingi. Nikamuuliza hivi, mkuu wa mkoa, hivi mtu aliyekamatwa akawekewa pingu na maaskari wakaondoka naye wakaenda naye walikokwenda naye wanajua wenyewe, huko ni kujiteka au kujiteka maana yake nini na tafsiri gani?
Eh. Ehe. Mhm. Mhm. Ndio. Ehe.
Eti jamani, mimi hilo ndilo naona nitoletea msaada. Basi mama, nikasema hawa watu ni aina gani kwa kweli, wakanivunja moyo kabisa kabisa. Kesho yake tukaondoka kwenda Dodoma,
Ndio.
tukaondoka kwenda Dodoma
Mhm.
tena, nikarudi kwa DCI kwamba ule ujumbe aliyoutuma Mwanza, pengine kuna majibu na utafiti mwingine, aidha kuna neno la ziada.
Mhm.
Nikaenda safari hii nikamkuta DCI.
Ndio.
Baada ya kumkuta DCI nikasema, "Ah, huyu ndiye niliyekuwa nataka, ndiye mtendaji mkuu katika jeshi la polisi."
Ndio.
Akamuita jamaa mmoja anaitwa Misime,
Mhm.
tena na mtani tunataniana, naambia mimi fikiri DCI ni mtu mkubwa kama nyumba, kumbe ni mtoto mdogo bwana. Hakika Mungu yuko pamoja na wewe. Alikuwa na kiti pembeni, akaniambia unaona hiki kiti hapa mkono wa kulia, ndio Mungu Yesu amekaa hapa kwenye kiti hiki na mimi niko hapa, ndiye anayeniongoza na kunibariki.
Ndio.
Basi tukaongea naye vizuri.
Ndio. Ehe.
Mara ya pili sasa tumemkuta, tukaongea tena, nikarudi mara ya tatu.
Mhm.
Safari hii nilimwachia nafasi kwamba afanye anayofanya, ili naye nikija nipate majawabu, nipate kwa IGP, manake hatukumkuta, nipate majawabu kwa DCI.
Mhm.
Niliporudi tena sasa mara ya tatu, DCI akamwita, kuna bwana mmoja anaitwa Sime Sime ambaye ni msemaji mkuu wa jeshi la polisi, Sime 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 Sime, wakiwa wamekaa watu watatu.
Ndio. Mhm. Ndio.
Akaniambia, ndugu yangu, ngoja nikuchangie 20,000, nadhani umeshateseka, naona kama hata ujala au ikusaidie kwenye nauli ya kuja kurudi.
Mhm.
Basi tukaongea peacefully tu vizuri tu. Mwisho nikamwambia, bana, mimi mambo yote hajanileta, hata kama nikirudi kwa miguu, hata kwa lifti,
Mm.
mimi nataka tu ufumbuzi wa hatima ya mtoto wangu. Sasa hivi karibu miezi 3 inaisha, kuna tetesi napata mtoto ameuawa. Nikasema jamani, hata print out tu tujue tuanzie wapi. Kweli haya mauaji yako bure au yamefanyika kwa mkanda mrefu tu, au mmedanganywa na Mafera anavyodanganya viongozi wake na mnawaamini kuliko hata raia?
Mm.
Akaniambia hivi, ndugu yangu, jalada lako liko kwenye ofisi ya IGP.
Wakakujibu. Mm. Mhm.
Kama nitaingilia hili swala bila yeye kuniruhusu au kuniagiza,
Mm.
tutakosana naye, na mimi sitaki kukosana naye. Kama ni mcha Mungu na anasikiliza haya maneno, akumbuke, atakiri kwamba nilikuambia hivyo. Ni kama akanitelekeza. Nikamwambia afande, sasa maneno yako katika mgawanyo maalum, wewe unashughulikia mambo ya jinai la IGP ni kiongozi sana sana, wewe ndio unapaswa usimamie jambo.
Ndio hivyo.
Akasema mpaka niruhusiwe na IGP.
Mm.
Ama kutoka hapo nikaenda sehemu nikaandika barua nyingine. Nilipokwenda kulala nikaiandika kwa idara ya malalamiko ya jeshi la polisi, nikapeleka pale pale.
Mm.
Kuna idara ya malalamiko, kuna mzee mmoja akapokea ile barua kaiweka kwenye faili.
Ndio.
Kwa hiyo mzee, nitaiweka katika kwenye vikao vyetu ili neno nitaliweka.
Mm. I see.
Nikamwachia, nikakaa tena pembeni, nikaandika barua nyingine kwenda kwa idara ya malalamiko ya jeshi la wizara ya mambo ya ndani ya nchi, naitwa Kamishna Nyamwanga.
Ndio. Mhm.
Alipoisoma na kuimaliza akaniambia hivi, mbona huyu Majani kuna faili hapa limejaa na majina na tuhuma za mauaji.
Mm.
Nikamwambia afande Nyamwanga, huyu bwana anadai kwamba anayo license to kill,
Mhm. Mhm.
kwamba yeye anaweza kaua mtu yeyote tu, ndiyo inayempandisha vyeo. Sasa nikasema jamani, sasa mafaili mpaka linajaa, hakuna hatua yoyote ya kuchukuliwa.
Mhm.
Nikaondoka nikaenda wizarani, nikaandika barua nyingine vizuri tu, nikaenda wizarani kule Mtumba.
Mhm.
Kule Mtumba wanasema si kijiji cha Mtumba, si wanaita namna gani?
Ndio.
Nikaenda kwake, sikumpata waziri wa mambo ya ndani Masauni, nikapata msaidizi wake.
Ndio.
Kuna bwana mmoja ambaye ni kilema hivi,
Mhm.
mweupe mzee, nikampa ile barua, akaipeleka wakaifaili. Na bahati nzuri siku hiyo nilikuwa na hii ambayo unaweza wanaita dispatch,
Dispatch, ila kusaini ukishapokea.
nikawa nayo nikawapa, wakaisaini, nikaondoka.
Ndio.
Sema sasa tunafanyaje? Oh, yuko kwenye vikao mbalimbali, labda urudi saa 9. Nikakaa pale mpaka saa 12 wala hakurudi, ili nimwone waziri.
Mm-mm.
Wakaniambia kesho wahi.
Jamani.
Kesho nilipowahi tena wakaniambia yuko Dar es Salaam.
Aya.
Basi nikaacha barua, nikasema hata hii barua ni ujumbe tosha. Nadhani ataupitia, ataona namna gani ya kufanya. Yaani nasikitika, Waziri Masauni, nimeenda pale mara mbili na barua mbalimbali.
Mm. Ndio.
Labda alipopitia ile barua wa watu ni mkanda mrefu, sidhui, sijui mimi, lakini hakutaka kupokea simu yangu tena.
Mm.
Mpaka yupo jamaa mmoja akaniambia, sasa kama imekabidhiwa dhamana ya ofisi, hataki kupokea simu ya mwananchi anayelia, sasa yuko ofisini kwa maslahi ya nani?
I see. Mm. Ndio.
Mimi nafikiri yuko ofisini kuhudumia wananchi kwa matatizo mbalimbali walio nayo.
Swali zuri sana.
Nikamwambia mama, nikamwambia ndugu yangu anaitwa Bwana Richard, nikasema mimi nimeshahangaika sana, kwanza sina kipato,
Mm. Mm. Mm.
nasafiri kwa lifti na hata hela za kukopa. Sasa Dodoma na Mwanza ni dunia nyingine jamani, ni mbali na umri wangu, yaani nafika Dodoma nimechoka kweli kweli, nimechoka vibaya sana, lakini alafu unakoswa huduma iliyokupeleka, hela za kulala nazo hamna.
Ndio. Ndio.
Nimefikia nalala hata lodging bwana, eti lodging, na nimefikia hatua nalala hata stand.
Same, same. Jamani, jamani baba.
Yani
Jamani baba.
jamani, jamani, kama rais anasikia hayo maneno, anaweza kaa anasikia rais wetu, mimi ningefarijika kama hatua kali kabisa zikichukuliwa. Huyu Majani, kuna bwana mmoja jana nilikuwa naongea naye, yeye ni polisi yuko Mwanza, lakini aliniambia usinitaje jina tafadhali, wewe ni ndugu yangu.
Ndio. Mm.
Nikasema siwezi kufanya kitu kama hicho.
Usimtaje baba. Ndio.
Nikamwambia hivi, akanipigia kwamba bana, nimeona nani yako ina trend sana, hata hapa polisi wamekuwa wakijiuliza uliza tu, imewashtua sana.
Ndio. Mm. Mm.
Nikamwambia mimi bana,
Mm.
nitatafuta mtoto wangu, nitatafuta mtoto wangu mpaka nife.
Basi baba, Mungu atakusimamia baba. Ndio.
Mama anasema nitatafuta mwanangu mpaka nife.
Tutakusaidia baba.
Akaniambia hivi jana saa 9
Ndio.
simu yangu haina, sijui wanafanyaje, inafanya recording, haina application ya kurekodi. Ndio niliomba jamaa mmoja nisaidie,
Jamani. Ndio.
akaniambia hivi, wala usihangaike kutafuta mtoto wako.
Ndio.
Mtoto wako walimuua siku ile ile majira ya saa 9 usiku. Hilo ndilo ukweli wa swala la kutafuta mtoto wako, lisahau kabisa.
Wawajibike, wawajibike waliomuua, wanamuaje hajapeleka mahakama.
Yani swala hilo
Mm. Basi wakwambie kabisa na tusikie baba, hiyo haitoshi. Haitoshi, haitoshi baba.
mama, swala hilo liliniumiza. Nilifikiri kuna maandaki aliyokuwa ananiambia mtu eti wanaweza ukahifadhiwa mpaka hata miaka 10, hata miaka mingapi.
Sana.
Kuna watu wamekufa, mama, nakuomba leo uje hata kesho kwa wakati wako ukiwa na nafasi, ukiliki kwamba mauaji ya Mwanza au mauaji ya polisi wa Mwanza, utaona vituko vya ajabu sana.
Ndio. Mm. Ndio.
Mwanza ni, yani ni kituo cha ajabu. Mwanza ni kituo cha ajabu sana.
Kuna jamaa fulani watu 7 walikamatwa pale Ukerewe, nadhani walikuwa na tuhuma ya ujambazi wao.
Ndio.
Hawa vijana walipelekwa mahakamani.
Ndio.
Baada ya kupelekwa mahakamani, wakawa wanaendesha seki na wakawa na wakili mmoja aliyekuwa ananisimulia.
Ndio. Mm. Mhm.
Baada ya siku 3, wale mapolisi waliokuwa wanatoa maelezo na ushahidi, wakili huyu anatuambia kwamba siku hiyo hawakuja na faili yoyote, walikuja na mikono na polisi wakaongezeka wengi.
Ndio. Ndio.
Basi aliposimama kiongozi wao akamwambia, Mheshimiwa Hakimu, serikali haina maslahi na kesi hii, kwa hiyo nimekuja hapa kuiondoa mahakamani.
Mm. Mm? I see.
Kumbe hawa jamaa walishtuka kwamba kweli
Mm. Mhm.
edha tunaenda kufanyiwa kitu kibaya. Baada ya hilo kufanyika,
Mungu wangu. Mm.
baada ya hilo kuwa limefanyika,
Ndio.
hakimu akawaambia hawa watuhumiwa kwamba mpaka sasa mko huru, mnaweza mkaenda mkaondoka mkarudi nyumbani.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kumbe askari wako hapa karibu 15.
Ndio.
Wale jamaa wakasema hakimu tufunge, wakamwomba sana hakimu, tunaomba tufunge hata bila kosa, tunaomba tufunge, ndio itakuwa salama yetu. Jamaa akasema damu yangu imeniuma sana, mpaka akalia.
Maskini.
Lakini hakimu akasema sina sheria iniruhusu kufanya hivyo, kumfunga mtu asiyekuwa na kosa.
Maskini. Mhm. Ndio.
Hakimu akaondoka akapitia mlango wa nyuma kama mnavyojua.
Eh.
Mama mmoja tena mwanamke wasiokuwa na huruma aliani na SMG, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Mm. Mhm.
Jamaa wakakoswa nguvu, jamaa akataka kimbie, lakini askari walikuwa wengi sana. Basi wakapakiwa kwenye gari kwamba wamekamatwa upya.
Mm.
Baada ya kufanya hivyo, wakaondoka nao.
Mm. Mm.
Badala ya kupelekwa gerezani, wakapelekwa kwenye kituo cha polisi kule Mkuyuni.
Mhm.
Usiku wakachukuliwa wote, wakapigwa risasi, wakauawa.
Ndio. Maskini.
Ai,
Na mwili walikuja kuyaona tena au hawakupata tena?
mimi walikotupwa haijulikani. Ni huyu wakili alikuwa ananiambia bana, wawili nilikuwa nawatetea mimi, lakini maisha yao yalivyotoka hivyo hivyo.
Lakini baba, tusikate tamaa, tusikate tamaa, sisi tuendelee, na tuko hapa wengi, naona kuna wanasheria pia wanaweza kukushauri. Unajua haya mambo ya kuambiwa, kama ulivyosema, mara uliambiwa yuko huku, mara hivi, hatujui ukweli, lakini sisi tusikate tamaa, tuendelee mpaka tupate ukweli, tupate ukweli rasmi.
Ila ili la hawa watu ili nilikuwa nalisema tu, sio alikuwa nia yangu ya kulisema, lakini kwa hizo kuhusu tabia za ndugu zetu hawa, kwa kweli ogopa hata mimi mpaka sasa naogopa hapa nilipo, nawaza niende wapi, niende nilale wapi, niende niishi wapi.
Mtu wa kukupigia ni sawa,
Nimebaki kama digidigi, siwezi nikalala ndani ya nyumba. Sasa naishi maisha mabaya sana, maisha mabaya sana kwa vitisho.
usiwe na hofu mzee,
Wakati niko kwenye mama, niko kwenye nchi yangu ambayo haya mambo mimi nilikuwa nasikia Uganda miaka ya nyuma tukiwa watoto wadogo, yamerudi ndani ya nchi yangu.
kabisa. Ndio
Nikimbilie nchi gani? Niende wapi? Sina kipato, mimi niko hivi hivi, mke wangu ndio hivyo, alikuwa nesi, alifariki. Yani
mzee, tutakusaidia, usiwe na hofu, usiwe na hofu mzee, tutakusaidia.
Mama Maria, hawa watu ni wabaya, wamenitia hofu sana, sina pa kuishi, nimekimbia kwangu,
Ndio, pole mzee.
nimekimbia kwangu, nifanye wapi? Nifanyeje? Niende wapi?
Wanakutishia bado mzee,
Mama, watu wengi wamenipigia simu leo tangu asubuhi, wananiambia mama, kaa vizuri hapa, yani umerusha jiwe kwenye kombeo, kaa vizuri, utafanyiwa kitu kibaya. Hawa sio polisi wanaolinda raia wa nchi hii.
utashindwa. Ajabu kabisa, watu wa ajabu, yani wanakuwa kama vile mtu anakuwa mkimbizi.
Mimi naomba najisalimisha mikononi mwenu, lolote atakalonipata mjue ni polisi wameniua.
Ah.
Manake Mafere aliniambia akarudia, unataka kuwa hatarishi katika ajira yetu, Unapigapiga simu, tutakunyamazisha na utaongea tena.
Mm, ndio.
Ndicho kilichonifukuza kutoka Mwanza nikaja huko nyumbani. Naambia saa 12 isikupate huko nje, saa 12 sikupate sasa.
Hawakupati mzee, lakini uzuri umeongea hivi, kwa kweli umeweka ushuhuda mkubwa. Lakini kizuri zaidi kama nilivyosema, tupo hapa na wanasheria, na naamini kwamba wanasheria tayari kukusaidia.